Sisi tuna Mungu. Tumesema sana Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Tumekuwa tukisema sana Mungu wetu hashindwi, lakini kuna mambo mengi unashindwa wewe. Kuna vitu vingi umeshindwa wewe. Yamkini ulienda kuomba kazi umefeli, umeshindwa interview. Yamkini ulienda kufanya jambo fulani au mtihani umefeli. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo vinatakiwa viondoke ili uone ushindi kwenye maisha yako. Mwambie wenzako viondoke ili uone ushindi. Mwambie tena viondoke ili uone ushindi. Wakati nimekaa pale, Mungu akaniambia kuna kitu kikubwa sana. Yamkini watu wanakitajataja kwenye midomo yao lakini hawakielewi. Wakati namuuliza Mungu kitu gani, akaniambia tulia, ninakufundisha mambo mengi, lakini nitakufundisha kwa sehemu chache chache. Nikamwambia niko mahali hapa nahitaji kusikia. Ndipo Mungu akaniambia kitu hichi kinaitwa ngome. Mwambie wenzako ngome. Kimwambie tena ngome. Kimwambie ngome. Ngome ni mahali maalum ambapo mtu anaweka mawazo yake na vitu vyake na silaha zake kwa habari ya adui zake. Ngome ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa mikakati ya kivita kwa habari ya adui. Mwambie wenzako adui. Kwa wewe uliyeokoka, yule asiyeokoka ni adui yako. Mwambie wenzako naelewa. Wewe ambaye uko ndani ya Yesu, yule aliye ndani ya shetani ni adui yako. Yesu na shetani hawaniki. Kwa shetani na Yesu hawakai sehemu moja. Kwa wewe unaposema umeokoka, maana yake umetangaza vita na uadui na shetani. Wapo watu wameokoka wanafikiri wokovu ni lele mama. Wanafikiri wokovu ni kama ugali na mlenda, ukiweka tu unasuka. Umetangaza vita. Na sikiliza, lazima ujue ngome za adui yako. Ngome za adui yako shetani na mawakala wake wachawi, na mawakala wake waganga, na mawakala wake wale washiri na wengine mbalimbali. Lazima ujue ngome zao zimewekwa wapi. Ukitaka kumgundua Marekani, Marekani ameweka ngome zake. Mwambie wenzako ngome. Ukiangalia ile Irani imezungukwa na ngome za Kimarekani. Makambi ya kijeshi ya Kimarekani yamezunguka Irani. Yamezunguka Irani, lakini makambi ya kijeshi ya Marekani yamezunguka Tanzania. Marekani ameweka system hii ili wewe ukifanya fyoko aweze kukushambulia. Marekani afanye vita ndani ya nchi yake, bali anafanya nje ya nchi yake. Kwa mimi na wewe nataka tufanye vita nje. Nimwambie wenzako nje. Tumwambie tena nje. Lakini wapo watu wamejisahau wanafanya, lakini kwa sababu hawajajua neno ngome. Mwambie wenzako ngome. Mwambie tena ngome. Kwa sababu ngome ni mahali maalum kwa ajili ya wewe kuweka mipango ya ushindi kwa habari ya adui yako. Hata kama ukisikia habari ya Simba na Yanga, Simba na Yanga wana ngome zao, wakienda wanatulia kwanza, wanaweka mipango yao kwa ajili ya ushindi wa Yanga. Sema amen. Mwambie wenzako kwa ajili ya ushindi wa Yanga. Lakini ukiangalia hata vyama vina ngome, wanakuambia twende ngomeni, pale ambapo tumeweka mipango na silaha kwa ajili ya ushindi wa adui zetu. Shetani amejua ngome za watoto wa Mungu na ameanza kuzidhibiti ngome ili aweze kukudunda. Tuna watakatifu na walokole wengi wamedhibitiwa ngome zao. Kwa ukidhibitiwa ngome yako hawezi kuwa na nguvu, ndugu yangu. Sasa leo nataka tutoke mahali hapa, nataka ngome zako, tunataka ujue na uweze kuwa huru ili ukauone ushindi kwa jina la Yesu. Tumwambie wenzako ukauone ushindi. Tumwambie tena ukauone ushindi. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Mathayo 18, Yesu alisema, amini amini nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na wapi? Mwambie wenzako mbinguni. Mwambie tena mbinguni.